Mimi nilikuwa mbaya sikatai, lakini nisha change. Nimekuambia tu vizuri. Mimi I only need two girls, you and her. Kwako wewe utakuwa kama main chick na bibi yangu. Kwake yeye itakuwa nimweke tu asijiue. Unajua kujiua ndio inaniuma. But then inaniuma kujiua. Imagine akijiua kwa sababu yangu ati sasa, imagine sasa ati ndaandikiwa tu dhambi ati mtu alijiua. Hadi niweke kwa news. Kwa news, imagine niko kwa news ati mtu amejiua kwa sababu yangu.
Hiyo si shida yangu.
Sasa fanya
Ukinipenda ulikuwa unataka kupenda mwingine?
mimi simpendi, si nienda napenda.
Haisi sawa basi niache nikuwe peke yangu. Why using her?
Lakini sasa tunaweza kuwa
Si umwache. Kuna wengi crushers wengi wanazunguka hivi tu kuzunguka tu kuzunguka tu.
ama tufanyaje basi, nilikuwa na idea fulani, sijui kama inaweza make.
Gani?
Tufanyaje? Nihame pale naishi, niende mbali. Then you and I mtaja meet. So hata kama nitakuwa naendanga hiyo side za kwao kumeet, lakini wewe love yetu iko mbali. So it's long love distance. Unaona? Itakuwa poa. Ama unaonaje?
I can't help you.
Jina kumuonaona ndio inafanya una jam hivi.
Na fair.
Ya nini sasa?
Miasi ya kutoka huko hadi huko.
Sasa unajua dem anani fund. She's funding me a lot of money.
So ina mean, so mimi mkikosana na yeye, I'm like a toy girl. Unasema tu acha nirudie toy girl wangu.
Si hivyo. Ule dem, acha nikwambie ukweli. Si ati hivyo vile unafikiria. Unajua hata mwisho kutana naye ilikuwa siku gani? Hiyo siku ya bash ndio tulikutana mwisho. In fact mimi nilimwambia simtaki na simtaki. So ikakuwa like unajua bado anatumia kama messages. In fact sasa nikupatia simu yangu sasa uangalie messages amenitumia. 364 messages kuniambia tu sijui threatening za atajua, ndajiua, ndajiua, ndajiua. Like serious. Na mimi sitaki ajiue. So fanya tu aje, nikubalie please. Nikuwe na wewe na yeye. I will not add another girl.
No.
Trust me.
Siezi. Siezi na siezi, siezi na siezi. Siezi na siwezi na siezi.
Lea, unakumbuka ile siku ukiniambia nikufanyie favor, nilikufanyia favor?
Eh. Lakini si favor kama ya kukaa na mabibi wawili.
Na kwanza nikuulizaje wewe wakati nilikupata na boy na nikakupata na boy na ukaniambia nikusamee na nikakusamea. Mbona mimi usitake sasa nifanye hii tukubaliane? Si mimi nilikukubali na wewe pia unikubalie hii?
Ai, siezi, hiyo ni issue.
Lea.
Nikiwa na issue unataka ati wote. Kama uko na issue unataka bibi one and bibi two tukae pamoja. Ai, that's how.
Sasa hii itakuwa nyumba moja. I have a lot of money, nitakupangia nyumba yako. In fact, yours will be very big than yake. Mbona nikupangie nyumba yenye inatoshana na wewe ni mkubwa? Wewe ni mama yao. Yeye atakuwa kama bibi wa pili. Let's make something creative.
Siwezi taka hivyo cause hata tukiwa maisha tumeoana, let's say tublesiwe na watoi.
Eh?
Unaweza itikia.
Hapo kwa watu hii kwanza mnafurahi. Wewe, eh. So unajua tutakuwa na watu hii, alafu watu hii watakuwa wanaita mama mdogo, mama mkubwa, mama mdogo, mama mkubwa. Hebu imagine like serious.
Ai, no. Familia, so unataka wakiwa wakubwa waishi tu my dad alioa ni bibi wawili, so kaa ni kijana, so hata mi nitaoa bibi wawili, bibi one, bibi number two, sijui bibi number three.
Wala. Shida iko. Mbona uko jealous like serious? Why you jealous?
Hey, to me, first wife, the only one.
Hata Biblia inasema tunafaa yenyewe tujaze dunia. Mbona uko jealous like serious, Lea?
Eh, kujaza dunia na mabibi wengi.
Na si ndio? That is the starting. In fact, that is the starting. Wewe kwako unaniambia unataka the only unaweza the number yenye unaweza reach ni 3 kids. Na mimi nataka more. I want generation, third generation. As in, mbona hutaki my nini idea yangu yenyewe go through?
So inataka kuwa your mama ajuange my son nililea mtoto wangu na uchungu but anaenda kuoa bibi wawili.
Eh? Eh?
That's how.
My mom has no problem with that. In fact, I called her akasema niwapeleke muone ushago at least.
Eh?
Mamangu ana shida na hiyo like by the way, mamangu ana shida because anything yenye nataka my mom huwa ana approve.